Hi guys, sasa hii ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna mwanadada mwenye jana alinifuata akaniambia, Matilda, nitatumia njia gani ili niweze kusaidika? Matilda, mimi kuhema siwezi. Nimeenda hospitalini, nimeangaliwa kifua, nimeangaliwa kila kitu, but sijaonekana kitu yoyote. Kitu waliofanya wamenipatia tu ma antibiotics, wakiguess wanasema kwamba eti inaweza kuwa ni infection, lakini nimepimwa choo, nimepimwa mkojo, nimepimwa damu, lakini hakuna vile wameona shida yoyote. Na ukiongea naye ukimsikiliza vile venye anahema, vile anavohema, anahema design nyingine yenye ushai yani anahema kwa tabu, anahema kwa kuhuzunisha. Wacheni waambie kitu kimoja, na nataka hii kitu iende kwa wale wote wenye wanafanya housemaid, ama wewe unafanya kwa hoteli, ama wewe unafanya kazi mahali popote pale. Guys, nataka mtusikilize kwa makini, especially hawa sana sana hawa nyinyi mlioko Gulf. Hii kitu inawaathiri kwa kukosa nyinyi kujua. Kuna hii system ya bosi wako ni msafi, anapenda usafi, yani yeye hapendi harufu. Kaharufu kadogo tu hivi atakaa aking'ang'ana firiha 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 firiha, na kabila ukuje wewe, hiyo nyumba ilikuwa na hiyo riha. Kabla wewe ukuje, hiyo nyumba ilikuwa na riha. Wacheni waambie kitu kimoja, hawa watu hawawezi wakashika Clorox, na kama mimi nawadanganya, munipinge kwa comment section. Hawa watu hawawezi kushika Clorox. Munaona hii Clorox guys, inawaumiza watu wengi bila nyinyi kujua, kwa sababu hii kitu iko very strong. Na ukumbuke wakati unaimwaga, kuna msichana mmoja mwenye juzi alikuja hapa kwangu, nilimpigisha kelele. Imagine Clorox hii jiki hii alienda akaiweka kwa chupa ile ya kuwa unaweza ukaspray. Imagine ana spray vyombo, vyombo viko kwa sink, amevitoa uchafu. Instead hiyo Clorox aweke tu kidogo kwa sabuni basi ichanganyikane na maji, ameenda kuspray, amespray kwa hizo vyombo hapo kwa hiyo sink. Nakwambia mimi nilikuwa hapo nje, harufu iliyokuwa inakuja huko, na yeye yuko hapo, na yeye yuko hapo, mimi niko nje, harufu ishanipata, yeye yuko hapo. Nilikuja nikamuuliza, unajipenda? La, hata mama mabehebu mawaini firiha. Nikamuuliza, hata hiye mabehebu firiha wala mabehebu riha wala hapendi harufu yoyote. Ndio wewe kwa kichwa chako uende ukapige spray perfume hii, ndipo perfume hii. Guys, Clorox hakuna kitu yenye huwa mtu inamuaffect sana, kwanza kwa hiyo side ya pumzi. Clorox na hii flash hii ya choo. Kuna hii flash hii yenye iko na maandishi ya color yellow, chupa ni white but nitawekea hapo muione. My ladies, munajua tunajiua sisi wenyewe kwa kutizama, kwa sababu kama yeye tu jiki yenyewe Atakwambia firiha kloro. Unaosha tu jikoni, umemwaga maji, umemwaga hiyo kloro. Ataambia mtoto wake let's ruhinaki firiha kloro. Na wewe uko hapo ndani unaosha, wewe uko hapo tena, mlango umefungwa, mtoto wake anamkataza usiende, firiha kloro, wewe uko hapo. Guys, nataka tujiangalie. Wengi wetu wamefika Kenya wakiwa na mainfection zenye hata hazina mbele wala hazina barabara. Unapata mtu ameenda anaambiwa ako na kifua, hawezi. Mtu ameenda Kenya sijui kichwa ina nini. Mtu ameenda Kenya sijui. Guys, hizi harufu pia nazo mzitizame sana sana. Munaona hizi Clorox, hiyo flash, halafu na hizi madhuhuni zao hizi zenye wanaitanga ndo madhuhuni, hawakai bila kupiga dhuhuni. Mtu anajua uko jikoni unapika na milango inafungwa, anakuja anaweka dhuhuni juu ya meza, na wewe uko hapo, na wewe uko hapo. Ile dhuhuni ni kama tu vile makaa, inakuwa wewe taratibu, slowly slowly. Yeye anasema riha kwa yes. Guys, wengi wenu najua mnawanyenyekea sana bosi wenu mpaka mko karibu kuwaramba Kwa sababu nikiongea nitaambiwaje? Wewe niliwaambia hakuna mahali kwenye utaenda kununua your health. Hakuna mahali kwenye utaenda kuinunua hii afya yako. Sijui kama unanipata vizuri. Ni wewe ujiangalie. Ni wewe ujiangalie. Ukiambiwa enda ukaoshe vyombo na Clorox firiha. Guys, tumieni sabuni. Mnaona hii sabuni ya poda hii? Sabuni ya poda. Hii sabuni ya poda ni nzuri sana kwa harufu. Changanya sabuni ya poda na hiyo feri na maji moto, maji warm. Unaoshanga vyombo vizuri, hakuna cha harufu. Mimi hapa kwangu kutumia Clorox unless niko na gloves na niko na mask. Mi najipenda guys. Mi hata kama Kenya hakuna pesa, lakini najipenda sana kwa sababu hakuna mahali kwenye nitaenda nisimame ninunue afya yangu, hakuna. Na hawa watu once umeanza kulialia ugonjwa, hivyo ndio ujue tikiti yako kwa barabarani inaenda. Huyo msichana ni bahati, alienda akapimwa kila kitu. Alienda akapimwa akadungizwa antibiotics. Nilimwambia hizo antibiotics zenye ulizipewa hazilingani hata na hiyo. Mimi alinitumia kusoma kwa Google nikashindwa kwani fomu ni gani. Guys, mkuwe makini. Ukiona mtu amemwaga flash, anataka choo kikuwe white, yeye amemwaga flash, wewe toka nje. Nenda jikoni ukaoshe vyombo, kakae kama 30 minutes ndio rudi kwa hiyo choo. Tena ukirudi kwa hiyo choo, kama hauna gloves, vaa mifuko na umake sure umejifunga kwa mdomo wako, usiingie harufu yoyote. Guys, hii flash ni mbaya. Hii flash ni mbaya. Hii flash ni mbaya. Watu wengi mnaharibika makidini zenu guys. Watu wanaharibika makidini kwa hii nchi. Watu wanagonjeka vifua, watu wanagonjeka magonjwa, eh? Watu wanalia kuumwa na matumbo katika hii nchi. Na ukifuatilia sana, mtu anapelekwa hospitali anafanyiwa vipimo vyote, hakuna ugonjwa wote. Harufu guys, harufu hizi, harufu hizi, kuweni makini nazo. Mi nawapenda sana. Mimi furaha yangu ni kuwe naona kila mwaka pale airport watu wanapita tu na miguu zao wakiwa wako full of health, hawananga matatizo yote. Niliwaambia hakuna mahali kwenye utaenda after hii maisha hii, hakuna mahali kwenye utaenda kununua afya yako. Ni wewe mwenyewe ujitizame, ujiangalie, na ujichunguze vizuri sana. Na nielewa mambo ya kwamba kujipendekeza pendekeza huko mpaka unaambiwa nenda ukaoshe kiloro, unapiga spray vyombo, labda wewe si mzima wa akili. Lakini kama unajua maana ya hiyo kloro na umesoma hata, yani imagine hata hiyo kloro yenyewe imeandikwa, lakini sijui ni kukosa kusoma ama ni kujipendekeza ama ni tuonekane ni wazuri. Chungeni afya zenu muhimu.
Umenielewa?